Nimeona misiba.
Yes.
Nimeona misiba kutoka kwenu wewe.
Yes. Yes.
Ndio.
Nimeona misiba. Lakini nilipoona ile misiba,
Ndio.
roho yangu ikashangaa, kwa nini misiba? Alafu mbele yangu anakuja mtu mmoja anaitwa John, mwanaume.
Ndio, ni babangu mdogo. Amen.
Z.
Sawa.
Amen.
Tabiri mtumishi wa Mungu. Piga.
Nafikiri nitasema hii si mbaya, na najua utaniambia kwa sababu niliugua, ndio maana nilikuwa na chanjo machale napelekwa huku na kule kwa waganga.
Ndio. Ndio.
Lakini nyumbani kwenu nyinyi kuna uchawi sana, kuna
Sana.
Ndio.
uganga kwenu, kuna uchawi kwenu, kuna uchawi kwenu, wana tabia mnarogana nyinyi kwa nyinyi, ndipo inakuja kuleta kitu nilichoonyeshwa, kitu kinaitwa misiba.
Sana. Ndio. Ndio.
Misiba, watu wanapoteza maisha kwenye familia.
Ndio. Kweli.
Fichua mtumishi wa Mungu.
And I see a woman called Anna Meli. Mwanamke anaitwa Anna anakuja mbele yangu hapa.
Fichua.
Mwanamke anaitwa Anna. Najaribu kumuuliza malaika wa Mungu, kwa nini huyu mama? Kwa nini Anna? Ananiambia Anna ni rafiki yake. Ni rafiki yake.
Yes.
Ale sabili, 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 ale sabili, sabili.
Wapi makofi?
Sawa. Sikiliza mama.
Ndio.
Huyu Anna ambaye mimi namuona mimi, huyu mwanamke ana roho ya uchawi ndani.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Ana roho ya uchawi. Ni mtu ambaye
Tayari. Chapa makofi. Tayari, tayari.
anafanya sana ushirikina huyu mama. Unanisikia eh? Huyu mama.
Lakini mama amefariki.
Sizungumzii unayemfahamu, nitakwambia huyu ni nani.
Yes.
Sawa?
Yes.
Huyu anaenda kuambia yeye hajafariki, sawa?
Ndio, ndio.
Anafanya uchawi.
Ndio.
Anashirikiana na mtu mmoja, huyu hapa anakuja anaitwa Debora. Mbele ya macho yangu.
Tayari. Tayari.
Ale sabili, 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 sabili,
Tayari. Tayari. Yes.
Roho Mtakatifu nisaidie.
mama sabili, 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 sabili.
Huyu hapa naye amekuja anaitwa Debora. Hao wanashirikiana. Wanashirikiana.
Yes.
Sorry, naomba nikuulize hiki kitu. Wewe kuna mwanaume mliachana.
Ndio.
Yes.
Sawa? Kuna kitu nakitafuta. Sawa mama?
Ndio, ndio.
Kuna huyu mwanaume mliachana.
Ndio.
Ulikuwa umezaa naye watoto wangapi?
Nilizaa naye watoto wanne, lakini watatu nimezika, ndo ninaye mmoja huyo.
Mnanisikia nilichomwambia huyu mama eh?
Tabiri mtumishi wa Mungu.
Nimemwambia kuna kitu nakitafuta.
Yes. Yes.
Nimemwambia kuna roho za roho za nini?
Ndio. Msiba.
Okay. Nisikilize. Nisikilize.
Ndio.
Yule baba unajua aliondoka kwa sababu gani? Kipi kiliwafanya nyinyi mkatengana?
Tulikuwa na ugomvi mkubwa sana. Yeye alikuwa anakunywa, kisha kunywa ni tatizo. Ikiwa siku ya Jumapili kama leo ni siku ya kupigana tu.
Mlikuwa ni watu ambao mna conflict ndani.
Na hadi alikuwa anasema ni nyumbani kwenu ni wachawi ndio wanaoniwia watoto.
Hapo hapo. Asante.
Tayari.
Yo, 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 yo.
Tayari. Tayari.
Alisema neno moja.
Tayari, tayari, tayari. Yes. Yes.
Mungu wangu
Yes. Yes.
Yesu sema neno moja. Mungu wangu Ale shika moto.
Nilikuwa nasubiria uniambie hiki hiki. Mwanaume alikuwa anafoka anasema kwenu mna uchawi.
Ndio.
Na kuna wakati alikuwa anakuita mchawi.
Ndio.
Yes.
Haya sasa twende, ale funua, funua.
Mambo yalikuja kuwa magumu baada ya kuona unafiwa na watoto mara kwa mara, huyu anakufa, huyu anakufa, huyu anakufa.
Ndio.
Mwanaume akabidi awe mlevi.
Mwanamume ni kama vile hajielewi. Mwanaume anakuona wewe una mkosi.
Fichua. Fichua.
Unanisikia?
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Fichua mtumishi wa Mungu.
Vichwa, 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 vichwa vyote vichwa, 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 vichwa vyote vichwa, vichwa, vichwa.
Yes. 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 Yes.
Ale piga selfie.
Fichua. Fichua.
Now I don't know why, but naona kitu kama vile kama uvuvi. Unafahamu uvuvi?
Ndio.
Unafahamu uvuvi?
Ndio.
Sasa sijui namuona maeneo kama ya mtu ambaye anavuavua, mambo ya uvuvi.
Yes.
Mambo ya uvuvi.
Yes.
Mambo ya uvuvi.
Yes.
Namuona kwenye mitumbwi mitumbwi huko.
Ndio, ndio Roho.
Namuona kwenye mitumbwi mitumbwi huko.
Yes.
Ale hakuna hakuna, hakuna kama Yesu.
Tayari.
Sai hakuna hakuna
Piga makofi. Piga vigelegele.
Ale hakuna kama Yesu. Shikamo. Ale shukaro, ale shukaro, tuonyeshe shukaro, ale shukaro.
Fichua. Mama vigelegele wapi? Mbona kimya?
Wose.
Mama nisikilize.
Ndio, nakusikiliza.
Lia tu, hakuna shida, lia tu. Kwa sababu uchawi ambao umefunika kwenu ni uchawi ambao sio mzuri, ni hatari, uchawi ambao ni hatari.
Yes.
Unafanya mnakosa kibali.
Sana.
Yes.
Unafanya watu wanawakataeni.
Roho Mtakatifu.
Sana.
Na hii imepelekea wewe. Sawa.
Yes.
Nimemwona mwanaume wako amesimama kwenye hizi mitumbwi, mtu ambaye kama ni mvuvi, mtu ambaye anavua, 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 mambo ya uvuvi. Namuuliza malaika wa Mungu kwa nini namuona kwenye mambo ya uvuvi? Ananiambia hali ya mwanaume sasa hivi ni mbaya.
Yes, fichua, fichua mtumishi wa Mungu.
Ananiambia hali ni mbaya. Ananiambia hali ni mbaya. Ananiambia hali ni mbaya.
Mwanza, acheni uchoyo. Piga makofi.
Ale Petro, Yohana, kashushe nyavu tena.
Sasa ili okay. Sawa. Meo yuko kwenye uvuvi. Unalifahamu hilo?
Silifahamu.
Yule baba anasema umemharibia maisha.
Yes.
Nasikia mama, umemharibia maisha.
Ndio.
Anaona kana kwamba baba yetu amekuwa anatufundisha kitu kwamba unakuwa na mahusiano na mtu, alafu toka ulivyokuwa na mahusiano naye yule mtu unakuta maisha yako yalikuwa mazuri, alafu end of the day maisha yanafanya nini? Yanaharibika. Huyu baba hakuanza vibaya, alianza vizuri, lakini kwa kadiri siku zilivyosogea akiwa na wewe mambo yake yalibadilika.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Mambo yake yalibadilika. Unanisikia?
Nakusikia.
Wamewafanyia uchawi sana, na ni nyumbani kwenu, hata si mbali, si mtu kutoka mbali.
Ndio. Ndio.
Unanisikia? Lakini pia pole kwa msiba uliopata wa watoto.
Ndio. Asante.
Ndio maana moyo wako una uchungu. Nisaidie karatasi na kalamu tafadhali.
Shangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
We
Haleluya. Napokuwa nakuandikia hiki kitu ninachokiona kwako, unaweza ukanipa feedback kwa hiki ambacho Roho wa Mungu ameongea na wewe. Ni nini kinaendelea kwenye maisha yako kwa hiki nilichozungumza?
Sina raha, yaani kwa kila siku ya Mungu mimi ni mtu wa kuumwa tu.
Ndio.
Alafu katika familia yetu sisi wa baba mmoja mama mmoja tulikuwa watano, lakini tumebaki watatu. Yaani kilikuwa kila mwaka sisi ni msiba, lazima tulie kwenye mji wetu.
Mmebaki watatu. Hiki kitu ambacho nimekuelezea kuhusu wewe na mume aliondoka umekielewa?
Ndio.
Mume alikuwa anasema, mume anasema kwamba wewe una mambo ya uchawi sana, kwenu wachawi.
Ndio.
Hebu tuambie kidogo kuhusu hapo.
Alikuwa ananiambia kabisa Familia upande wa kwa mamako ni wachawi sana, ndio wanaonulia watoto wangu.
Tayari, tayari, piga makofi, tayari. Tayari.
Wanataka wakunyonge na wewe. Unasikia mama? Wanataka wakuue, wakuondoe duniani. Wewe unamfahamu mganga aliyokuwa nyumbani kwenu?
Mtoto wa mdogo wangu.
Mtoto wa mdogo wako.
Yes. Yes.
Ameshaonana na maziwa, hakuna kunyongwa tena jamani.
Amen.
Wataweza kweli?
Hawa.
Hallelujah. Ninashindwa kuongea hivi kwenye mic, kwa nimekuandikia hapo ili hicho kitu kama unakielewa unaniambia ndio kinanitokea.
Ndio kubwa kinanitokea.
Yes.
Yeah.
Nabii wa Bwana hale tabirie, nabii wa Bwana haya twende tabirie.
Unajua unapokuwa umelala usiku wanakutumikisha sana. Sawa? Kuna wakati wanakulisha mavyakula.
Kichwa.
Unahitaji mtumishi kama baba yetu Apostle Maziwa kufungua hicho kitu kiondoke, sawa?
Ndio.
Ndio.
Yes.
Mzee alichopanga Mungu ni nani apinge?
Inawezekana.
Hakuna.
Inawezekana kabisa wewe kufunguliwa. Na kuona unaona kama vile haitawezekana.
Ndio.
Unakuwa ni mtu ambaye unajikatia tamaa, unahisi huwezi kupona tena.
Sawa.
Hawatakuua kwa jina la Yesu. Sawa mama?
Amina.
Ulizunguka kule ulikuwa hujapata wenyewe original ambao wanafungua. Sasa kutana na mtu wa Mungu Apostle Maziwa, usikilize kile atakuelekeza alafu uone
Amina.
Tayari, tayari, tayari.
utakapofunguliwa.
Amina.
Tayari.
Haleluya. Ni uchawi mama, umekutengenezea uchawi ambao wanataka kukuondoa kama watoto wako.
Yes.
Roho ya mauti kwa ni mauti, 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 mauti. Ndio maana nilivyosimama hapa nimeona mauti, mauti, mauti.
Ndio, ndio.
Ndio.
Umeelewa mama eh? Lakini hautakufa kwa jina la Yesu.
Nimeelewa.
Yes, amina.
Mwanangu je?
Yeah.
Na mwanangu? Na huyo mwanangu
Ndio. Na unatamani asaidiwe.
natamani asaidiwe kwa sababu hapa anaondoka kozi mwezi wa 7. Anaenda Zanzibar.
Okay. Hakuna shida. Baraka ziko kwa baba yetu wa kiroho Apostle Maziwa.
Amina.
Unamuona yule baba pale? Mimi nimesimama hivi kwa sababu yake. Si umeona ananipaka mafuta?
Yes.
Maana yake yeye ndo anaweza kukufungua. Sawa mama?
Yes.
Sawa.
Amini na usikilize kile anachokuelekeza, sawa?
Amina.
Hautalia tena, hata mwanao atasaidiwa.
Amina, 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 amina.
Na wala hamtazika tena kwenu kwa jina la Yesu.
Baba maziwa wento baba babe yoyo wento baba, sema baba maziwa wento baba,
Mama analia jamani, piga makofi. Mungu amemgusa leo. Mungu amemgusa. Mungu amemuonekania. Mungu.
oh baba
Yes. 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 Yes.
Mungu wangu nimelia sana,
Anakupenda ndio maana amezungumza haya, atakufungua mama, usiogope.
Yes.
nimelia sana.
Haleluya. Pigia Yesu makofi.
Mungu wangu nimelia, mimi nimelia sana.
Piga makofi na vigelegele. Lia sana.
Mungu wangu
Mungu wangu nimelia sana.
mimi nimelia sana.
Muinue mama. Muinue mama.
Lia sana.
Huko kufa ganzi miguu, baba atakusaidia, utakaa vizuri eh?
Asante.
Ehe, utakaa vizuri kabisa. Wala kuna wakati unapata maumivu ya unabanwa kifua.
Ndio.
Utasaidiwa, hautaugua kifua kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Yes, usiogope mama.
Amina.
Mama, nikiwa nimesimama namna hii naletewa tena picha ya mwanaume.
Ndio.
Namuona yule Johnny.
Yes.
Ndio.
Namuona Johnny.
Yes.
Ndio.
Namuona Johnny.
Yes.
Ndio.
Johnny, umesema ni nani yako?
Babangu mdogo amechangia baba na
Baba yako mdogo.
Piga makofi.
babangu.
Upande wa?
Wamechangia baba mmoja na babangu, mama tofauti.
Sawa. Namuona huyu baba Johnny, Peter. Hawa nawaona wamesimama hapa.
Yes.
Huyu Johnny, huyu Peter. Naona wamesimama hapa. Naona wamesimama hapa. Naona Lily. Lily. Lilian. Lilian. Aha, huyu ni mwanamke.
Yes.
Lilian.
Yes.
Naye anasonga hapa.
Yes.
Naiona moshi.
Yes.
Naiona moshi.
Yes.
Naiona moshi. Kuna mtu amekuja sasa hivi hapa, anaitwa Neema.
Yes.
Mbele yangu hapa.
Tayari.
Anaitwa Neema.
Alafu yuko nyuma yako wewe. Yuko nyuma yako. Amekushika namna hii.
Chua.
Kuna huyo Neema.
Yes.
Ambao kama ni ndugu wa familia upande wao kwa mama.
Neema.
Sidhani ndio huyo anaishi Dar es Salaam, yupo Tegeta.
Sawa. Ninamuona huyu Neema amekushika kwenye bega.
Ananiita mimi mama mdogo kwa upande huu wa kwa mama.
Roho wa Mungu anaponionyesha mtu amemshika mtu bega, maana yake ni ndugu.
Ndio.
Usingemkumbuka ningekwambia ni ndugu yako.
Yes.
Sawa. Bado ninatafuta hii moshi. Kwa nini hawa watu nimewaona moshi? Kwa nini hawa watu nimewaona moshi?
Yaani familia hiyo upande wa kwa mama ni wachawi mno.
Yes. Au tunafahamu tumeshawaona. Roho Mtakatifu, hii moshi na nini hii? Hii moshi. Aha. Sawa.
Yes.
Asante.
Tayari. Tayari.
Sawa. Roho wa Mungu ananiambia hawa watu walioko kwenye anga la moshi, manake ananionyesha kwenye ulimwengu wa roho cheni ya wachawi inavyotembea kwenye familia yenu.
Ndio.
Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Unanisikia vizuri?
Fichua!
Cheni inavyotembea kwenye familia yenu. So hawa watu wanatoka kwenye hilo anga la moshi wanakuja huku kwenu. Sasa sijui kama nitakuwa nini au vipi, ila inabidi niseme, si ndio?
Sema tu.
Huyu mtu ambaye nimemuona hapa, baba mdogo wako, ambaye yuko kwenye hawa watu wa jopo la moshi.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Unapokuwa umelala usiku, sawa, anakutokea, sawa, anafanya uchawi.
Ndio. Ndio.
Kwa kifupi au kwa kirefu, ana roho ya uchawi.
Ndio.
Tayari.
Unafahamu nini? Mbona umeitikia hivyo?
Tayari.
Unafahamu?
Tayari.
Kumbe sijaribu.
Tayari.
Kwa sababu alipanga atumalize.
Alipanga amalize.
Atumalize wote katika uzaliwa wetu.
Nikajua nimeharibu.
Pam ba ba pam ba ba pam ba ba pam ba ba.
Haleluya. Tumsikilize. Unamfahamu kumbe?
Namfahamu, alipanga atumalize wote uzaliwa wetu.
Alipanga wamalize wote uzaliwa wenu. Ehehe. Huyu jamaa anashirikiana na hawa watu wa moshi.
Ndio.
Hawa watu wa moshi. Unapokuwa umelala usiku wanakuja kufanya sana uchawi.
Yes.
Unapokuwa umelala wanakuhangaisha, na ndio maana wewe usiku wako unakuwa mang'amng'amu. Yaani ni mtu ambaye haulali usingizi mzuri, unashtuka shtuka.
Fichua.
Huyu baba ni tatizo. Sasa najiachia kozi, umeshanihakikishia usalama.
Yes.
Huyu baba ni tatizo.
Ndio.
Ni tatizo.
Ni tatizo. Nilimuona hata kipindi namguza marehemu mama, alikuja yeye na mamangu mkubwa. Lile wiki walilotokea na ndio mama akazidiwa akafariki.
Akafariki.
Yes.
Na ndio maana Roho wa Mungu akaniletea huyo baba hapa. Ni tatizo. Kwenye ulimwengu wa roho amemleta akiwa amenifungia ile kaniki. Amefunga hapa.
Ndio.
Unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Amenifungia kaniki, nini kaniki like kama mganga.
Ndio.
Amevaa kama mganga wa kienyeji.
Ndio.
Anafanya uchawi sana. Anashirikiana na watu wa kwenye familia, kwenye familia yenu.
Ndio.
Fichua!
Ambao wana roho za uchawi pia.
Sana.
Hallelujah.
Wana roho za uchawi na kuna maagano. Kuna maagano ya damu yani. Hata hapa juzi nimekumbuka kuna huyu mdogo wangu hakika amenipigia simu ananiambia, we dada, unang'ang'ana na huo wokovu wako tu, shauri yako utakufa.
Yeah!
Wanakuambia ukajikinge.
Utakufa, twende uje ujikinge kwa sababu nzo tumeambiwa tutafute kondoo na nguo nyeusi ili tujikinge.
Na nguo?
Shindwa.
Na nguo
nyeusi. Itabibu.
Mama, haujakosea kumpenda Yesu.
Ndio.
Wanakuambia umekalia hapo na wokovu, watakuja kukupigia magoti, wanatamani wapite njia uliyopita wewe.
Yesu aliteswa msalabani.
Wala usiwe na wasiwasi kabisa. Wache wao wahangaike, mali zao zitaisha, hakuna watakachopata.
Yes.
Yes, hakuna watakachopata hata mara moja.
Bwana.
Amini. Sawa mama?
Amina.
Amini. Unapoona Roho wa Mungu anazungumza namna hii, anafichua vitu namna hii, maana yake anataka akusaidie.
Yes.
Amina.
Maana yake anaongea na maisha yako, anakuonyesha ninakujua.
Ndio.
Amina.
Yes.
Yaani mimi
Yes.
Yes.
sipendwi hata wadogo zangu wenyewe, labda huyu bora huyu wa kiume kidogo, lakini huyu wa kike ananiona mimi kama sio dadake tuliozaliwa tumbo moja.
Wanakudharau.
Yaani ananidharau, ananichukia.
Kwa sababu
Lakini mimi ninawapenda.
una moyo wa Mungu hata hivyo. Ndio maana unaona bado unahangaika kwenye makanisa.
Yes. Yes.
Ndio.
Haujakubali kwenda kutoa kafara wanazotoa wao.
Yes.
Wanazidi kujipalilia makaa ya moto zaidi.
Ndio.
Yes.
Niongee, naomba niongee.
Yes.
Ndio mama, karibu zungumza.
Naomba niongee maana kwa sasa huyo mdogo wangu na familia na mtoto wake mmoja wa kiume, yani mapenzi yote yamehamia kwa mwanangu mimi.
Ndio. Ndio.
Mimi ni mbaya niliyezaa mtoto. Sasa hapo hata sipati picha ni nini iko.
Hebu rudia ulichosema.
Yani kuna mwanangu mdogo wangu wa kiume, mdogo wangu wa kike ana mwanawe wa kiume.
Ndio. Sawa.
Yani upendo wao wote umekaa kwa mwanangu mimi.
Wanampenda mtoto wako yule aliyebaki.
Wanampenda mtoto wangu mimi, mimi mama ni mbaya. Ndio.
Wamempenda kiasi kile ili wafanye nini? Kwa hiyo wanajiweka karibu ili wapate njia namna gani wafanye nini?
Na huyo na hapa juzi amekuja kama ana wiki na siku ngapi hizi, leo ndo nimesikia anaondoka huyo mtoto wa mdogo wangu wa kiume, amekuja huko nyumbani huko Dar kwa huyo mwanangu.
Wamchukue.
Nyota. Umefuata nyota.
Yes.
Baba anasema wamefuata nyota
Ni kweli, kwa sababu ana kazi mwaka sijui ngapi huo, hana anachokifanya.
mtoto wako.
Nikimuuliza ananiambia mama hela sina, na mshahara anapokea lakini kujenga hajengi.
Umesikia baba alichosema? Manake wamefuata nini? Wanaona mwanao ana nyota, kwa hiyo
Nyota.
Ndio.
wanatafuta namna gani wafanyaje?
Izime.
Wamzime, akose kazi, afukuzwe, akae awe chokorafu, mwisho wa siku wamuondoe.
Ndio. Ndio hivyo, na wamebaki wananicheka hata mimi, ananiambia hey, ina maana wewe mwanao ana kazi anashindwa hata kukujengea nyumba. Kwa sababu gani?
Yes. Yes.
Kama Bwana aishivyo, kupitia mikono ya baba yetu wa kiroho, na mtoto wako atafunguliwa kule aliko.
Ndio.